We dogo, we chokola, katandike kitanda mimi nikalale. Na ule wako nikuta hata punje ya mchanga. Ndio nitakapokutia kwenye kiroba kama paka na nikakutupa mabondeni. Unashangaa nini? Changamka kidogo basi.
Wambura, hili jambo limeshanishinda na siwezi tena kuendelea nalo. Kwa hiyo kama hakuna njia nyingine, naomba tu tuachane na hili jambo, maana siwezi tena kuigiza kama mpenzi wa Abduli. Kuna muda ananiuliza maswali ambayo nakosa hata majibu yake. Na kikubwa zaidi, unajua kabisa mimi sina hisia naye, na kwa sisi wanawake ni ngumu sana kuwa na mtu ambaye hauna hisia naye. Na unafahamu fika kuwa mimi nakupenda wewe, na nafanya haya yote kwa sababu yako, na ni kwa sababu tu uliniahidi kwamba tukifanikisha hili utaachana na Nurat na utakuwa na mimi. Lakini kwa hiki kinachoendelea, naona ni kama unanitumia tu na hakuna ukweli wowote kwenye maneno yako. Maana laiti ni kama kweli ungekuwa unanipenda mimi, basi usingeruhusu nifanye kitu kama hiki, kwa sababu ungekuwa na wivu na mimi. Lakini kwa hiki ninachokiona, wewe unipendi na wala huna wivu na mimi. Maana angekuwa ni Nurhat, basi usingeruhusu afanye kitu kama hiki.
Mchuchu, sasa maneno gani hayo unaongea? Ya maana kwamba unataka kuniona mimi ni wa ovyo kiasi hicho, si ndio? Kikweli unanikosea sana Mchuchu. Kwani kuna haja gani mimi mpaka nikudanganye wewe? Kama ningekuwa sina mpango na wewe, ningekwambia tu. Yaani mpaka nakuahidi hivyo, ninamaanisha Mchuchu. Mchuchu, naomba uelewe kwamba wewe ndio ninayekupenda na wala sio Nurat. Na najua kwamba huwezi kunielewa kwa kipindi hiki. Unafahamu fika kwamba mimi Simon Wambura ni mtu wa kazi, na ninapaswa kuwa na mpenzi ambaye ni mtu wa kazi kama mimi, ambaye ni wewe na wala sio Nurat. Kwa hiyo naomba niamini, maana wewe ndio chaguo langu.
Unanihakikishia Simon?
100%. Njoo kwanza.
Jamani, nimechelewa.
Hapana, hujachelewa. Ndio kwanza Mchuchu amefika sasa hivi. Karibu.
Asante. Mchuchu, mambo?
Poa.
Aya jamani, tunaweza tukaanza.
Ni vizuri pia. Sasa hapa tuna mpango mpya. Unaona hii? Hii ni kamera na inatakiwa kwenda kukaa katika chumba cha Abdul. Na kazi hii utaifanya wewe Mchuchu. Naomba uhakikishe hii kamera unakuweka kwenye engo ambayo Abdul ni ngumu kuiona. Pia itakuwa ni rahisi sisi kuona kila kitu ambacho kinaendelea anachokifanya Abdul mle ndani. Na kwa maana hiyo itakuwa ni rahisi sisi kwetu kuweza kujua Abdul huwa anatoa wapi taarifa zetu na vile vile kuweza kupata nyaraka zake muhimu anapozihifadhi. Hivyo tutakuwa hatua moja mbele kabla yake.
Mbalamadi, unaona mimi na deki, unapita unachafua. Nimefuta tena unapita tena unachafua. Hivi ingekuwa ni wewe unafanyia hivyo ungejisikiaje?
Hi? Hivi ni masiko yangu au naota? Yaani hicho kulando unaniuliza mimi hivyo? Wewe tulokokota jalalani kwa kufuga kama paka. Leo unaniambia mimi hivyo? Ushaanza kujisi na yeye ni miongoni mwa hii familia? He? Yaani dogo umepewa lift tu unataka kupiga naoni. Unaanza kutupangia na jinsi ya kupita humu ndani. Ujue tukikuchekea tutaanza kutupangia hata muda wa kulala. Yaani ndani ya nyumba ya baba yangu ananipangia nipite wapi? We kama nani? Wewe si chokolaa tu mmoja uliokotwa kama kitoto cha paka na kuletwa humu ndani. Lakini cha ajabu ushaanza kujisahau na kujiona kama upo kwenu yani. Huko kwenu majalalani kuna tiles nzuri kama hii? Au ndio shamba nakusumbua? Maana huko majalalani mko mnalala chini kama mifugo. Sasa umekutana na tiles. He, kila mtu anataka kudeki. Ah, makweli shamba ni mzigo. Sasa sikia, wewe huwezi kunipangia pa kupita wala pa kutembea. Kwa sababu hapa ni kwetu na ni nyumba baba yangu. Sasa kama baba yangu ana mamlaka ya kupita hapa, na mimi nina mamlaka ya kupita hapa vile vile. Naweza nikaamua nikajisaidia hata hapo na ukazoa. Au unabisha? Mbona unakaa kimya? Unabisha nishushe mzigo hapo na uzoe? Bahati yako umekaa kimya. Ungesema fyoko nishushe kinyesi hapa, afu uone unazoa uzoe. Da! Kwanza si nipite tena nichafue vizuri. Unacheka? Nini kilichokuchekesha hapa? Kwa hiyo unaona mazuri, si ndio? Yaani mwenzako nimeanguka baada ya kunipa pole, wewe unacheka. Unacheka nini sasa? Au unawashwa? Au umemisi anasa? Sasa wewe endelea kucheka cheka hivyo hivyo. Chokola.
Masudi, hivi mpaka leo hujamaliza mpango wako na wale mabinti? Au ndo tayari ushanogewa? Maana nashindwa kukuelewa. Siku zinazidi kwenda na huo mpango wako haufiki mwisho. Hivi unadhani mimi kama mpenzi wako najisikiaje?
Nakuelewa sana kipenzi changu, na natambua kwamba unapitia wakati mgumu mno, kwa sababu hata kama ingelikuwa ni mimi ningewaza hivyo hivyo. Hivyo hata sikulaumu na kuelewa, ila kitu unachopaswa kufahamu ni kwamba mimi sifanyi hivi kwa ajili yangu tu, bali nafanya hivi kwa ajili yetu, kwa sababu natamani na wewe mpenzi wangu siku moja uishi maisha mazuri, na hata Mwenyezi Mungu akitujalia watoto basi wasome pia shule nzuri. Ndio maana nipo tayari kufanya kazi hata za haramu ili mradi tutoke kwenye haya maisha. Na ukisema mimi natoka na vile vibinti, utakuwa umenikosea sana mke wangu. Hivi mimi vile vitoto vya 2000 vitanipa kipi cha maana? Naomba utambue kitu kimoja kwamba mimi nipo karibu nao kwa ajili ya huu mpango wetu tu na sio kitu kingine chochote kile.
Sasa ni mpango gani usioisha Masudi? Maana ni muda mrefu na siku zinazidi kwenda, huo mpango wako hauishi. Mbona kazi zingine waga wanafanya kwa muda mfupi? Kwa nini kazi imechukua muda mrefu sana? Kuna maprofesa na wasomi watapeli kwa muda mfupi tu. Sasa kwa nini kwa hawa mabinti inachukua muda mrefu hivi? Alafu nataka mimi nisihisi vibaya. Kweli Masudi?
Sawa, nimekuelewa kipenzi changu, na nakuahidi muda sio mrefu nakwenda kukamilisha kazi yangu. Hata hivyo kuna mpango mpya nimeupanga, naamini utaenda kuwa suluhisho wa hii kazi, na baada ya hapo nitakuwa nimeshamalizana na hao mabinti. Hivyo naomba nivumilie kipenzi changu,
Naomba iwe hivyo Masudi. Maana nimeshachoka, kila siku unasema hii ndio ya mwisho, hii ndio ya mwisho, lakini bado unaendelea. Hivyo naomba malai hiyo ya mwisho kweli.
nakupromise.
Ingia bwana.
Ujambo?
Baba hayupo.
Hiyo ndo salamu. Yaani mtu mzima nimekuja hapa, badala unisalimie unaniangalia. Bado mimi nimekusalimia, badala uniitikie unaniambia baba yupo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi baba yenu alivyowalea. He, unanisonya? Yaani wewe mtoto mdogo hata kwenye kiganja changu hujai. Unanisonya? Sasa kama baba yenu hajafundisha adabu na anawachekea chekea tu hata mkifanya mambo ya kijinga, mimi nitawanyoosha. Mpuuzi mmoja wewe.
Hi, unanitukana mimi? Wewe unaona unijui vizuri. Sasa endelea kunengeneka. Mimi nishakwambia baba hayupo, kwa hiyo ondoka. Usitaki kunitafutia matatizo hapa.
Yaani wewe mtoto unanitishia mimi hivyo? Wewe nadhani unijui vizuri. Na light kama ungenijua, basi usingethubutu kunijibu kama hivi. Ila kwa vile unijui, wacha nikusamehe. Ila siku nyingine ukirudia, nitakutumbua hizo chunusi kwa panga. Kenge wewe.
Nishakwambia baba hayupo. Kwa hiyo ni vyema ukaondoka. Lakini ukitaka kujua kama mimi ni chizi, jaribu kupiga hata hatua moja tu kwenda ndani. Yaani umetoka tulipotoka from nowhere, unataka kuingia chumbani kwa mtu na mwenyewe hayupo. Sasa kati ya mimi na wewe nani ambaye hana adabu?
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi, si ndio? Sawa, ngoja tuone.
Hi? Kafie mbele huko. Wewe mwenyewe chula tu. Bwana sijui hata baba alikupendia nini. Mtu unamwanya mpaka ukiongea unanitemea hadi mate. Hebu nyamaze, mimi sijazaa bado, msije kakuzaa kibongo kama wewe bure. Yeye tuendelee mbele turudi nyuma, mdada mbaya jamani. Kama kinyago tu sije nikakizaa. Wachokolai. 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 Ni nani alokupa ruksa kulala kwenye godoro langu? Si nishakukataza kulala kwenye godoro langu? Na nikakwambia ulale pale chini. Sasa ni nani alokupa ruksa kulala kwenye godoro langu?
Lakini Balamadi mimi nililala kule.
Sasa huko kwenye godoro umefikaje? Ah, kumbe ndo tabia yako eh. Mimi nikilala, wewe unanyataga unakuja kwenye godoro langu. Hivyo chokolaa unanitafutia nini mimi? Mbona napenda kila siku nikupige nionekane na kuonea? Kwanza kabla sijakuumiza naomba utoke hapa. Eh!
Hem ngoja kwanza. Ha, umejikojolea? Ah, kia Mungu leo mtoto mimi nakuua. Yaani nimekukataza tu kugusa godoro langu. Lakini ukaona ni bora ukojolee kabisa. Yaani wewe chokola sio nitakufanya nini haki ya Mungu? Mwenyezi Mungu naomba unipe hata subira jamani. Maana kwa mtoto alichokifanya hata nikamuua. Hasa kwa usalama wako naomba uchukue ile godoro upeleke nje na ukalianike.
Lakini Mbalamadi, mimi sina tabia ya kujikojolea.
Ha? Kwa hiyo ndo unamaanisha mimi ndo ninakojoa. Yaani wewe chokola umefika stage unaniita mimi nikojoze au vipi?
Lakini mimi sijamaanisha hivyo.
Hasa kama hujamaanisha hivyo maana yako ni nini? Maana hapa tumelala wawili tu. Hasa kama sio alokojoa nani mwingine alokojoa? Kama sio unamaanisha mimi. Sasa unazubaa nini? Hebu usinipandishe hasira tu godoro.
Sawa.
Maskini wewe. Yaani ukiangalia ukadhani kama ni kikojozi. Na kwa nini unakunywa maji mengi wakati najua ni kikojozi? Da. Ngoja nikusaidie mimi mkojo wako kupeleka nje. Hasa ule wako mikojo yako inigusa. Nitakupasua.
Nyie vipi tena?
Siri hapa likasongo. Jana limekunywa maji mengi kumbe likojozi. Yaani hapa unavyoona godoro lilowesha chapa chapa, halitamaniki yani.
Kasongo, naomba usirudie tena kunywa maji mengi usiku. Sawa?
Sawa kaka.
Sawa, pelekeni godoro nje. Vipi kipenzi? Mbona kama upo sawa? Shida nini? Mchucho. Mbona kama umeninunia? Nimekosea au?
Kwa hiyo wewe ndio umetuma mtoto wako aje kunidharau mimi, si ndio?
Wakudharau? Kivipi?
Jana nilikuja ghafla tu kwa ajili ya kukusurprise. Kwa sababu juzi ulilalamika kuwa nakukwepa. Nikaona nikufanyie surprise. Lakini huwezi amini, yule mwanangu mkubwa alinifukuza mimi kama mbwa.
Nini? Unamaanisha Mbalamadi au?
Mimi simjui jina bwana. Ni mkubwa hivi ana vichunusi. Yaani amenifukuza kama mbwa na matusi juu. Na vile nilivyokuwa mkimya, sijataka hata kubishana naye. Ikabidi tu niondoke zangu.
Mbalamadi. We Mbalamadi.
Naam.
Hem, njooni hapa. Mbalamadi, sitaki kuamini niliyoambiwa. Ina maana ni kweli umemfukuza huyo dada tena na matusi juu? Hivi kwani mtoto ana matatizo gani wewe? Yaani kila siku umekuwa ni mtu wa kutenda matukio mapya tu. Leo utafanya hili, kesho kutwa utafanya lile. Yaani kila siku umekuwa ni mtu wa kusema Mbalamadi. Kwa nini uchoki kusema Mbalamadi? Eh? Yaani unataka kila siku mimi naongea na wewe Mbalamadi. Kila siku niwe nalalamika na wewe Mbalamadi. Una shida gani wewe?
Lakini baba, wewe ulituambia asiingie mtu yoyote chumbani kwako bila ruksa yako. Na ndio maana mimi nikamzuia asiingie.
Sawa. Ila naomba hili lisijirudie tena. Nilishawaambia huyu ni mama yenu. Hivyo naomba mumuheshimu. Nendeni mkalale.
Sawa kaka, usiku mwema.
Kipenzi, naomba unisamehe mimi kwa niaba yao. Nisamehe. Umenisamehe? Nisamehe. Wewe unafanya nini huko juu usiku huu?
Pazia lilikuwa limekaa vibaya ndo nikawa naliweka vizuri.
Ah. Njoo basi tulale.